Rais Vladimir Putin ameongea kuhusu uvamizi wa Ukraine katika eneo la KK, akisema kwamba uvamizi huu haujaweza kupunguza kasi ya mashambulizi ya Kirusi kuelekea Donbas. Alisema kwamba lengo la Ukraine lilikuwa kuwalazimisha Warusi kuhamisha wanajeshi kutoka eneo moja hadi lingine na kuzuia mashambulizi katika sehemu za mashariki mwa Ukraine, lakini hilo halikueleweka kuwa limefanikiwa au la. Putin alisema kuwa vikosi vya Kirusi vimeimarisha hali ya usalama na kuanza kuwatoa waasi kutoka maeneo ya mipaka huku maendeleo yao yakipiga hatua zaidi. Aliweka wazi kwamba hatua za Ukraine zimewaathiri wenyewe kwa kuhamasisha vikosi vyao kuwa na maandalizi zaidi mipakani, jambo lililoacha na hali ya kudhoofika. Usiku wa hivi karibuni kumeendelea kuwa na mashambulizi nchini Ukraine, huku kengele za angalizo la angani zikisikika kote nchini. Mabomu yamesikika Kiev wakati taifa lilipokadiriwa kuwa na uharibifu ulioletwa na mashambulizi makubwa mawili tangu Jumanne katika Lviv na Bava. Katika Lviv, jiji la kihistoria magharibi mwa Ukraine karibu na mpaka wa Poland na eneo la NATO, kulikuwa na mashambulizi. Ingawa Warusi walidai kuwa walishambuliwa na maeneo yanayohusiana na viwanda vya ulinzi vya Ukraine, ripoti zinaonyesha kuwa shule, vituo vya afya na makazi yameathirika zaidi. Taarifa zinaonyesha kuwa familia moja ilipoteza maisha, ambapo mama na binti yake watatu walikufa, huku baba pekee akiwa ndiye aliyepona. Usiku huu umeonekana kuwa tulivu zaidi katika mashambulizi makubwa ya makombora au ndege zisizo na rubani. Walakini ndege zisizo na rubani ziliripotiwa juu ya mji mkuu wa Kiev wa muda huu. Hali imekuwa ya kutulia zaidi ukilinganisha na masaa 24 yaliyopita.